Kwenye mic tunaendelea ku.
Yes. Haleluya. Basi kwa muda huu funika macho yako, inua macho yako, inua mikono, andaa moyo wako kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Ndiyo Bwana.
Usiniite Bwana.
Jehova Nisi, tunakuhitaji mfalme wa falme, tunakuhitaji niko ambaye niko, tunakuhitaji Bwana wa majeshi. Asubuhi ya leo Mungu wetu uliye mwema, tunakukaribisha mahali hapa Jehova, tunakukaribisha mahali hapa Mfalme, tunakukaribisha mahali hapa Mungu. Karibu Yesu Kristo, karibu Bwana wa utukufu, karibu Mungu uliye hai, karibu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mungu mwema, asubuhi ya leo Mungu uliye hai, tunakuita wewe Yesu. Baba, tunakuita Mwokozi uliye hai, Mwokozi uliye hai, Mwokozi uliye hai, Mwokozi uliye hai, Mwokozi uliye hai. Hapa ndipo penye usalama wetu, hapa ndipo penye uzima wetu, hapa ndipo penye afya yetu. Yesu Kristo, asubuhi ya leo Mungu wetu, tunapoenda kuanza ibada hii, Baba, ukaanze pamoja nasi, ukaanze pamoja nasi Mungu, ukaanze pamoja nasi Mungu.
Asante Yesu.
Mungu wetu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Basi naomba tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi twende kwenye kipindi chetu cha kwanza. Acha niombe. Baba, asante Mungu wetu mwema mwaminifu, jina lako litukuzwe. Asante Bwana, umetupa neema tena kuwepo katika uso wa dunia. Bwana umetulinda, Bwana umetutetea, Bwana umetupigania, Bwana umetushindia. Asante kwa kuwa umekuwa mwema na mwaminifu. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana wetu na Mwokozi. Baba, tunakushukuru. Amen. Basi naomba wakati tukae, naomba tukae tukaanze ibada yetu. Tunasoma ambalo linasema hivi: kwa nini Yesu wewe akuite kwenye neema hii ya wokovu? Kwa nini Yesu aniite mimi kwenye neema hii ya wokovu? Lengo kuu la kutuita Yesu kwenye imani hii ya wokovu ni ili roho zetu zilindwe na Yesu zikiwa hapa duniani, na baadaye roho hizo ziepushwe na jehanamu ya milele. Kwa hiyo lengo la kutuita Yesu kwenye neema au kwenye imani hii ya wokovu ni ili roho zetu zilindwe, zilindwe na Yesu zikiwa hapa duniani, na baadaye roho hizi ziepushwe na moto wa milele. Tunaelewa roho ya mwanadamu inapokuwa hapa duniani inawindwa na wachawi. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ezekiel 13 ule mstari wa 18, ule mstari wa 18 anasema, useme Bwana Mungu asema hivi, Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili waziwinde roho za watu, ili waziwinde roho za watu. Kwa hiyo kilichomfanya Yesu atupe neema hii ya wokovu tukiwa hapa duniani ni ili roho yako au nafsi yako ilindwe, itetewe, ipiganiwe, iepushwe. Sema amen. Kwa sababu wachawi wanapokuja kukutafuta wewe, wanaitafuta roho yako, hawakutafuti wewe kama wewe. Sasa kitu gani kitakulinda? Kitu gani roho yako italindwa? Ni wokovu wa Kristo Yesu. Sema amina kubwa. Kumbuka mfalme wa giza wakimtaka mtu huwa wanaiwinda roho ya mtu, wala sio mwili wa mtu huyo. Kwa hiyo ndiyo sababu ya mimi na wewe kutupa imani hii ya wokovu. Elewa hapa duniani bila imani ya wokovu roho ya mwanadamu haiko salama. Sema amen. Sema amina, sema amina. Hapa duniani bila imani ya wokovu roho ya mwanadamu haiko salama. Roho ya mtu huyo inakuwa inaishi kwenye mawindo ya kuwindwa na wachawi. Sema amen. Na ndio maana mtu yoyote ambaye hana imani ya wokovu, awe mtu wa aina yoyote, ana imani ya dini, lazima atakuwa na mganga wa kienyeji. Anachokiogopa, anaogopa roho yake kuwindwa. Sema amina kubwa. Lakini sisi tuliokoka, Yesu anazilinda roho zetu. Yesu anazitetea roho zetu. Yesu anazipigania roho zetu. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo ndiyo sababu ya wewe na mimi kupewa neema ya wokovu, ni hiyo roho yako ilindwe na magonjwa, ilindwe na watu wabaya, lakini baadaye iwe na usalama wa kuelekea mbinguni. Sema amina, sema amen. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo unapokuja kanisani, unakuja kuiokoa roho yako au nafsi yako. Sema amina. Kwa hiyo tunapokuja kanisani, tunakuja kuziokoa roho zetu na roho za ndugu zetu, na ndio maana hata leo tutaziokoa. Nasema roho zitaokolewa, roho ya kwako itaokolewa. Kwa hiyo hatuji hapa kuja kuzurura, tunakuja kuiponya roho inayowindwa na wachawi, inayotafutwa na wachawi. Sema amina, sema amen. Kwa hiyo tunapokuja hapa hatuji kuja kutania, tunakuja kwa sababu kuna watu ambao hawawindi mwili wako, wanaiwinda roho yako. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Lakini pia leo unapokuja kanisani, unakuja kuiponya roho yako na mateso ya milele. Kwa unapokuja hapa pia unakuja kuiponya roho yako. Sikiliza, roho yako ndiyo ambayo itaenda kuhukumiwa. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, sio mwili. Kwa hiyo roho ya kwako na roho ya kwangu, hizi roho ndizo ambazo zitaenda kuhukumiwa au zitaenda paradiso. Na ndio maana wachawi wanapotaka kumaliza mtu au kumtesa mtu, wanaikamata roho yako. Roho yako inakuwa chini ya miliki yao. Sema amen. Lakini Yako au roho yako unaiponya kwa njia ya kuyatii maelekezo uliyokatazwa usiyafanye kwenye imani hii. Kwa hiyo hiyo roho yako unaiponya wewe. Naomba nisikilize, unapokuja hapa kanisani umekuja kwa mambo mawili tu. Umekuja uiokoe roho yako na watu ambao wanaiwinda usiowajua, wanaitwa wasiojulikana, lakini pia unakuja kuiponya roho yako na moto wa milele. Sasa ili uiponye hii roho inalindwa, sema amen, kwa maelekezo. Nishakwambia kila imani na maelekezo yake. Imani ya waganga ina maelekezo, imani ya wachawi ina maelekezo, imani ya mila ina maelekezo, na imani ya wokovu na yenyewe ina maelekezo yake. Kwa hiyo ili uilinde imani hiyo sasa, au ulinde roho yako, ni lazima ufuate maelekezo. Sema amen. Unapokataa kufuata maelekezo ya imani yako, ya imani hii, unaiangamiza roho yako, unaipoteza roho yako, unaipeleka mwenyewe jehanamu roho yako kwa kutaka wewe mwenyewe. Sema amina. Kitabu kile cha Efeso, tusome Efeso 4, Efeso 4 mstari wa 25. Efeso 4:25 nasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe. Ni maelekezo haya, na uchungu wenu bado hujawatoka. Haya ni maelekezo. Wala msimpe ibilisi nafasi kwenye imani hii. Mwimbaji asiimbe tena, ni maelekezo.